Karibu.
Karibu? Mbona sijaelewa? Kwani hapo ndo nyumbani kwenu?
Hapa ndo nyumbani kwetu. Nikajua leo umekuja kunitembelea.
Mimi nilikuwa sijui. Hata kwenye mizunguko yangu kimtafuta mdogo wangu Yakobo. Sasa katika mizunguko nimejisikia kuwa nimechoka sana. Kwa ngoja kwanza nitulie tu hapa nipumzike.
Pole.
Asante, nishapoa.
Robert, natamani niwe sehemu katika maisha yako. Pindi unapopata matatizo, mimi huwa naumia sana. Kwa nini usinipe hiyo nafasi ili pindi unapopata matatizo mimi niwe mfariji wako?
Flora, nafikiri kwamba sio mara ya kwanza tunaongelea kuhusu haya mambo, lakini sitamani kuwa kwenye mahusiano yoyote ile, kwa sababu mahusiano yana changamoto nyingi sana. Katika mahusiano kuna mambo mengi ambayo sijui naweza nikaelezeaje. Na ikiwa mdogo wangu leo amepotea, kisa ni mahusiano, mapenzi tu. Sasa kwa mimi naogopa sana, na unavyoniona hivi kwa umri wangu nilionao hivi, sijawahi kuingia kwenye mahusiano yoyote na sijawahi kumpenda mtu yeyote yule. Sasa naona kama itakuwa ngumu.
Natamani unipe nafasi nikuonyeshe kuwa si binadamu tuko tofauti.
Vipi?
Safi kwema?
Kwema. Sasa samani bwana, sijui wewe ndio Godi?
Ndio. No, hapana, mimi sio God. Mimi naitwa Lazaro. Vipi, kwani kuna tatizo?
Ah, hakuna tatizo.
Sawa, wajua jina tu kaka.
Ah, ndio, ndio.
Sasa
Sijui kama unaweza kumfahamu jamaa anaitwa Yakobo.
Ah, Yakobo hapana, simfahamu. Na simjui.
Sasa kuna binti fulani hivi anaitwa Hajira, naye pia huwezi ukamfahamu.
Acha. Hapana, hapana.
Binti fulani.
Yaani hayo majina ndio mara ya kwanza kuyasikia kwenye masikio yangu mimi. Kiukweli siwafahamu. Vipi kwani kuna tatizo?
Hapana, ilikuwepo tu nawaulizia labda.
Ah,
Pengine labda ulikuwepo na wafahamu, ndio hivyo.
hapana.
Basi samani bwana kuchelewesha muda.
Sina shida ndugu yangu, nashukuru sana.
Okay. Shukrani sana.
Poa poa.
Nashukuru sana.
Okay.
Ah.
Wewe nawe hujaviachaga tu.
Naachaje sasa kwa mfano?
Ushakuwa mtu mzima.
Mtu mzima kwani nina mapembe hapa? Wewe bwana wewe, changanya.
Aisha. Kuna kitu sijakielewa vizuri.
Jambo gani tena shosti?
Kuna upepo unavuma vuma hapa kijijini. Kaka uvumi kamevuma.
Flora. Mbona sikuelewi? Upepo umevuma?
Aisha, hili swala la Yakobo na shosti yako Hajira lilivyozagaa hapa mtaani, kuna mtu asiyelijua?
Yaani? Tena umenikumbusha. Yaani mimi sijui chochote. Bora hata hivyo. Ngoja niende nikamuulize Robert, labda ataniambia zaidi.
Wai sasa tunamuona ana haraka.
Habari Robert.
Ni njema.
Samahani, nilikuwa nataka nikuulize kuhusu Hajira na Yakobo.
Yaani mpaka sasa hivi sijui walipo. Na hivyo unavyoniona natoka kwa mwenyekiti kwa ajili ya mchakato wao.
Mwenyezi Mungu awekee wepesi huko alipo.
Ya, hakuna kinachoshindikana, naamini Mungu atatenda. Basi ngoja nikuache niendelee kufuatilia harakati zenyewe.
Sawa, ila samahani kwa usumbufu.
Wala usijali.
Haya.
Asante.
Robert anasema hakuna taa jipya, mambo ni yale yale.
Mungu wangu. Sijui atakuwa wapi hawa watu.
Yaani hapa ni kumwachia Allah tu mwenyewe. Maana hatuna jinsi.
Godfrey, kikweli mimi nachoka sana.
Unajua kaka Robert, usemi kwamba ni umechoka. Kumbuka yule ndugu yako wewe. Alafu kusema umechoka inakuwaje? Alafu kumbuka huyu ni mdogo wako ujue. Kwa hiyo nataka tufanye jitihada tuangalie ni namna gani tunampata. Lazima tuangalie yule alikuwa ni ndugu yetu, alikuwa ni jamaa yetu wa karibu.
Yeye mwacha ajifanye amechoka.
Nafikiri tushazunguka sana vya kutosha. Kote huko pori lote tumetembea.
Lakini hakuna matumaini yoyote ile ya kumpata.
Sikiliza. Wacha ujichanganye, sawa? Wewe mdogo wako si ndio kisababishi? Au sio? Alafu mida hii unakuja kuniambia kwamba umechoka. Sasa ngoja tuje tufike uraiani utakuja kuona nitakachokufanya.
Ismaili, huu sio muda wa marumbano. Cha msingi tujue tunafanya nini. Yeye mwenyewe unavyomuona amezunguka vya kutosha, tumezunguka wote kwa pamoja, lakini mafanikio yote hatujayapata.
Sawa ndugu msemaji, lakini inawezekanaje huyu aje adai kwamba sasa hivi amechoka wakati mdogo wake ndio amesababisha? Sawa? Wewe ngoja uje uchanganye sasa.
Jamani, sasa mimi naomba tusirumbane jamani, kwa sababu hapa tulipo kila mtu hapa akili yake haiko sawa. Lakini ninachokiomba mimi nataka tu kujua hapa kwamba tunafanyaje ili tuwapate hawa watu. Tunapitia huku au tunapitia huku?
Ingekuwa vizuri zaidi tungeondoka tu nyumbani ili tukavuta nguvu ya kesho.
Brother Frank, hebu tuondoke.
Changanye.
Ismail, wewe ni mwanaume. Maana pia muda mwingine unakuwaga mbishi sana. Lakini kwa sasa siwezi kubishana na wewe. Maana siku zote mtazamaji ndiye anayejua makosa ya wachezaji.
Yaani kwa nachokuzungumzia, lakini kwa mtazamo wetu kwa sasa wewe unatakiwa mwenyekiti wa kijiji. Au sio?
Upo sahihi na una mtazamo sahihi sana.
Yeah. Kwa sababu sisi tunahitaji wenyekiti ambao ni vijana kwa sasa na sio wazee. Maana wazee tayari umri umeshaenda.
Lakini kwa upande mmoja au mwingine naweza kusema kwamba kila mmoja katika kijiji chetu ana haki ya kuchagua yule anayempenda. Maana wapo watu wanampenda huyu, wapo pia watu wanampenda yule.
Niko unachokiongea, lakini tu nikwambie kwamba mimi nitafanya kampeni kwa ajili yako. Ili muhula ujao lazima uwe mwenyekiti. Lazima nifanye kampeni.
Maana unanikubali sana.
Kabisa yani. Au sio?
Naweza kusema kwamba uko sahihi kwa sababu unajua katika kijiji chetu kuna vitu vingi sana ambavyo vimefelishwa na wazee wetu bila sisi kujua.
Yeah.
Kwa lazima tu vijana kama sisi tujitoe, tupambanie hichi kitu. Sisi vijana tukilala tu na mambo yote yamelala. Kama hilo ulitambui, inabidi uelewe, kwa sababu mimi nipo serikalini kabisa pale na naelewa mifumo yote inapoenda.
Na ndio kwa maana nakwambia hivi, tunahitaji wenyekiti ambao ni vijana kama wewe unastahili kuwa mwenyekiti. Sasa wazee tayari umri umeshapita.
Lakini wakati mwingine wazee wana busara sana, unajua hicho kitu.
Wale watakuwa ni washauri tu.
Basi naomba wakumbisi na wenzako wapate mtazamo wako.
Wala hata usijali, nakwambia kampeni mimi naifanya, au sio?
Wapate mtazamo wako.
Ah, wala usijali. Au sio?
Ndio.
Bwana Robert, ni heri nimekukuta hapa. Maana mguu huu ulikuwa unaelekea kwenu.
Ismail, huo sio ustaarabu. Hata salamu ndugu yangu.
Sikia. Nimekuja kukanya. Naomba mwambie nduguyo aachane na dada yangu.
Ismail, mimi sikuelewi. Kwanza ndio umefika, hujasalimu watu uliowakuta. Halafu Unaongea tu tena isiyoeleweka. Nini tatizo?
Tambua hao walionifuata na kuja kunikanya, ukamedai kwamba dadangu mimi ni malaya. Nimwambie achane na nduguyo. Nimekuja kuchunguza nikaja kubaini kwamba nduguyo ndio chanzo. Kwa naomba uende ukakae na nduguyo mwambie. Sawa, sitaki. Mwambie aachane na dadangu. I don't care what do you think about this issue. What I know is to give you my one. Kamwambie, la sivyo kitakachokuja kutokea tutalaumiana.
Robert,
Naam.
nini tatizo? Mbona sielewi? Kuna kipi kinachoendelea hapa?
Yaani mimi mwenyewe sielewi msemaji. Yaani sielewi kabisa, yaani sielewi chochote. Yaani sielewi, kwa ufupi sielewi.
Unajua watu wengine wanakosa busara kwa sababu hapa kijijini kuna nani? Kuna viongozi wapo, lakini sasa mtu anapita tu anakuja.
Wewe ni nani?
Ah, inaonekana hata uko ulipoenda kwenye dunia hiyo imekushinda, umeamua kurudi hapa. Wewe ni kiumbe gani usiomjua profesa? Niliyewahi kupigana vita enzi za kina Idi Amin na nilibahatikiwa kupona.
Wewe bana, naona kama unanizingua tu bana. Bana naona tu, yaani kwanza sina miadi na wewe hapa. Bana tu, bana ondoka bana, chukua time zako bana.
Ah, kumbe wewe ndio yule jenerali uliobakia katika vita vya Idi Amin, na leo nataka nikuonyeshe kama mimi ni nani. Ni sawa uniambie nichukue time zangu. Umekuzwa na wazungu huko, leo hii ndio unatuambia mambo kama hayo, nichukue time zangu. Naamini kichwa chako kina msongo mkubwa sana wa mawazo. Najua utakuwa unifahamu sana wewe. Nataka leo nikuamshe sasa. Amshe. Nikuamshe. Mimi ndio profesa. Nakwambia nataka unielewe. Kama mimi ndio profesa. Umesikia? Mimi ndio profesa.
Ismaili, jamani, mbona hivyo? Hmm? Mai, nipike mboga gani ambayo utapendelea kula leo? Baby Isma, mpenzi, naongea na wewe jamani. Baby Isma,
Wasemaje Aisha?
najua unapitia hali gani kwa sasa, lakini hupaswi kuwa hivyo. Kumbuka hata wazazi wanakutegemea wewe mpenzi. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali hiyo unafikiri itakuwaje? Najua upo kwenye hali gani kwa sasa, tangu Hajira atoke hapa nyumbani, lakini hata mimi inaniuma kupotea kwa Hajira. Kikubwa ni kumwombea kwa Allah amlinde huko alipo na amrudishe nyumbani akiwa salama. Sio kuwa hivyo, sawa?